Moja ya mchakato maalum wa klabu ya Simba kuweza kuwapata nyota wa kimataifa, lakini hapa nyumbani nchini Tanzania nako pia wanayo mipango mbalimbali ya kunasa baadhi ya nyota kuhakikisha kwamba wanakiimarisha kikosi chao. Klabu ya Simba imefanikiwa kumsaini mkataba wa awali mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole. Inaaminiwa kuwa Yanga na Azam hazikuwa mbali kumfuatilia Mpole, lakini huku jitihada za Geita kutaka kumwongeza mkataba zikigonga mwamba, lakini unaambiwa mambo kwa upande wa Mpole tayari imekamilika, na hivyo kinachosubiriwa ni kuweza kumtangaza ama ule wakati wa kufunguliwa kwa dirisha kuweza kukamilika, kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande huo kinakwenda sambamba. Upande wa nyota kadhaa hapa nyumbani nchini Tanzania waliokuwa wakihitajika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na George Mpole ambaye kwa msimu huu amefumania nyavu akikimbizana ama kwenda sambamba na Fiston Kalala Mayele kwa Young Africans, akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ama raia wa hapa nyumbani ambaye anafanya vizuri sana. Hata katika michuano ya kimataifa ya timu za taifa alifanikiwa kuifungia Tanzania goli pekee katika sare ya 1-1 ambao kwa kiasi kikubwa pia iliwafanya Tanzania kuweza kuondoka na alama moja wakiwa ugenini na kwa kiasi kikubwa wakiwa kule Nigeria. Lakini kwa kiasi kingine ni kwamba mazungumzo yanayoendelea hivi sasa yanaonyesha kuweza kuelekea uzuri, ni kutokana na kile kinachotajwa kwamba upande wa uongozi wa Simba wanaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji nyota kadhaa wa hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na George Mpole, lakini pia amekuwa akitajwa mchezaji mwingine wa Dodoma Jiji ambaye naye pia anahitajika na klabu ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji watakaoongeza nguvu, ambako inaelezwa kwa kiasi kikubwa huenda naye akatua, kwa maana ya mchezaji kutoka pale Dodoma ambaye bado jina lake nalo linaendelea kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya vyombo vya habari. Lakini miongoni mwa wachezaji wanaotajwa pia ni Abdul Sopu ambaye ni kijana ambaye ameiva mwamba, ametangaza kuwa mchezaji bora wa NBC mwezi uliopita, kwa maana mwezi Mei, mara baada pia kuwasha moto ndani ya ligi ya Tanzania. Huyu mwamba kaiva, anajua hadi anakera. Kumbuka katika michuano ya Azam Sports hadi sasa ndiye mchezaji mabao mwenye mabao 6 na asisti 4. Hapa kuna swali ndani ya NBC League mabao 7 kibindoni, anatisha huyu. Lakini kwa kiasi kikubwa ndugu zangu, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, huyu mtu kaiva sana na wanamhitaji na wamekuwa wakimgombania, lakini ziko taarifa kwamba Azam huenda wakawazidi kete timu zingine katika usajili wa nyota huyu. Hii ni kutokana na mazungumzo yao ya awali na tayari alishakwisha mkataba wake unaelekea mwishoni dhidi yake na Coastal Union. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba tayari amesaini mkataba wa awali wa kujiunga na miamba hao wa soka, kwa maana ya matajiri wa Dar es Salaam, wanalambalamba wa Azam Sports, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia tunasubiri kuweza kuona ni wapi ambako atatua. Lakini kwa upande mwingine Simba amekuwa akitajwa pamoja na Yanga na Azam, wamekuwa akitajwa pia kuhusiana na Ricky Banda. Timu zote hizi zinasaka mshambuliaji na huyu mwamba anajua sana kutikisa nyavu. Umri wake ni miaka 21. Ricky Banda ndiye mfungaji bora wa ligi ya Zambia msimu huu wa 21-22 akiwa na mabao 16 mbele ya Frey Samu na Moses Phiri. Nyota huyu amecheza Red Arrows, mabingwa wa Zambia. Wengi mnamkumbuka alifunga bao dhidi ya Simba pale National Heroes Stadium Lusaka kwa faida ya muda mrefu. Huyu ni usajili sahihi kwa sababu ya umri wake bado mdogo, atamtumia kwa muda mrefu zaidi, baadaye atapiga pesa. Zambia kwa sasa wana kizazi bora sana cha washambuliaji wakiongozwa na Patson Daka, Fiston Sakala ambao wapo Ulaya. Katika ligi ya ndani kuna vijana wengi sana wenye vipaji wanajua kuweka mpira kimiani: Ricky Banda, Clifford Mulenga, Albert Kagwanda na wengine mbali mbali. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo yanahitaji kutazamwa zaidi katika upande wa kuhitaji washambuliaji kutokana na kipindi hichi na mengine tofauti tofauti. Lakini Simba hapa ndani pia wameendelea kupambana kuona nyota gani ambao wanaweza kupambana nao katika kuhakikisha kwamba wanasajili kuweza kuongeza nguvu katika nyota wa ndani, zikiwemo taarifa pia za Baadhi ya nyota kutolewa kwa mkopo kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda sawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikitazamwa zaidi katika mwelekeo mzima wa kile ambacho kinachukua nafasi na kutengeneza uwiano baina ya nyota ambao wataingia kwenye kikosi hicho wa hapa nyumbani na wale watakaotolewa kwa mkopo, ikiwemo Yusuf Mhilu, nimesikia taarifa zake pia, lakini baadhi ya nyota wengine nao wakiwa wanatajwa kwamba huenda wakawa sehemu mojawapo ya nyota hao watakaotolewa kwa mkopo. Lakini vinginevyo ni kwamba tunasubiri taarifa rasmi pale ambako dirisha atakapofunguliwa kuweza kuona nyota gani watakaoanza kutangazwa, kwa sababu Simba wataanza kutangaza nyota wao mapema kwa ajili ya kuingia kambini kuanza kujiandaa rasmi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Nafikiri nyota gani wa hapa nyumbani wanastahili kuweza kutangazwa rasmi ama kwa haraka zaidi katika kuhakikisha kwamba wanaungana na wenzao wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Unaweza ukaniandikia maoni yako.